Watu wa Nabiullahi Lut alayhi salam walipokuwa hawakukomeka na kitendo hiki cha uovu, wanaume kuingiliana wao kwa wao, mashoga, Allah subhanahu wa ta'ala akawashushia adhabu kali kabisa, adhabu yenye kuonyesha kwamba Allah jalla wa ala anachukizwa mno na dhambi hilo. Yaqulu Allah jalla wa ala, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii anamuelezea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pindi ilipokuja amri yetu, wakati wa kuadhibu umefika, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukaigeuza ile ardhi, ile nchi, tukaigeuza 'aliyaha, juu yake, kuwa safilaha, kuwa ndio chini yake. Ardhi, nchi ile ikageuzwa juu chini, chini juu. Wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud, na tukawanyeshelezea mvua ya mawe. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaadhibu watu wale. Kijiji, nchi imegeuzwa juu chini, chini juu, kisha ikafunikwa mbali ile ardhi, kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anachukizwa mno na kitendo hiki kiovu. Lakini leo hii watu wanakichukulia cha kawaida, bali baadhi ya mataifa makubwa yanawalazimisha baadhi ya mataifa madogo yaingie katika uchafu huu ambao Allah jalla wa ala ameifunika ardhi kwa ghadhabu zake kwa sababu ya uchafu wa sampuli hiyo. Tena Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu wale watu, kila mtu mmoja alipigwa na jiwe maalum la moto, jiwe ambalo tayari limeshaandikwa alama kwamba hili linaenda kumpiga mtu fulani. Si leo nyie mnaghurika na mambo ya nyuklia, si leo nyie mnaghurika na mambo ya mabomu yanayotoka masafa marefu kwamba yamesetiwa litaenda litatua sehemu fulani. Basi Allah jalla wa ala aliwaadhibu watu hawa kwa alama maalum kutoka mbinguni. Jiwe haliwezi kumkosa yule ambaye amekusudiwa na jiwe hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu, akawapiga na mawe ya moto mpaka wakaangamia watu wale. Yote haya ni kuonyesha jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyochukizwa na tendo hili chafu, tendo hili ovu. Nabiyullah Lut alayhi salam alikuwa akiwaambia watu wake, a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Nabiyullah Lut alayhi salam anawashangaa watu wake, hivi nyie mnawaendea wanaume wenzenu, wanaume kwa wanaume mnaendeana, mnaingiliana kimatamanio, mkawaacha wanawake. Yaani unamwacha mwanamke ambaye ndio halali kwako, wamwingilia mwanaume mwenzako. Bal antum qaumun musrifun mutajawizuna alhad, nyinyi watu waovu mno ambao mmechupa mipaka, mnafanya israfu, mmehalalishiwa sehemu safi kabisa, sehemu nzuri kabisa kwa wanawake, lakini kwa sababu ya khubthul aqli, kwa sababu ya ule uchafu wa akili walionao, wakawa wanawaacha wanawake, wanawaendea wanaume wenzao. Ndugu zangu ni Waislamu, jambo hili la ushoga na usagaji inatakikana